Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Hapana, hata kama anakaa kuogopesha, hiyo ni nini, hiyo ni shughuli yenyewe.
Hmm?
Hiyo niachie hiyo shughuli.
Eh.
Juu wewe hakuna mahali mtakuja kupatana na yeye. It's me and you, yeye wachana na yeye. Juu hakuna siku mtakuja kuonana na yeye.
Hai.
Tena huyo hapatikanagi.
Hapana. Okay.
So wewe hiyo sura kama umeiona sasa feel free.
Hapana. Hey, mimi sasa mimi nikipatana na yeye alafu
Hakuna kitu atakufanya na tena hata mkipatana na yeye kwani unaenda kujianika useme oh, ni mimi nakuaga na bibi yako. Atajuaje?
mimi naogopa. Huyo ni anakaa kuwa mnoma. Huyu mzee wako ni mnoma baby.
Hakuna. Huyo ako fiti.
Hmm?
Hakuna mahali mnakuja kupatana na yeye.
Lakini anakaa kuwa mnoma.
Huyo ako sawa. Juu na mimi nikikwambia bibi na yeye ako anakaa kuwa mnoma, unaona sasa hatusaidiani.
Ah, si tunaona bibi yangu ni mpole, anakaa mwalimu.
Lakini hatutakuwa tukisaidiana, so ile kitu.
So,
So
sasa huyo ndiye alikuingiza kwa hizi biashara? Ama before mjuane ulikuwa unazijua?
sasa unajua hali.
Mimi nauliza, sasa niambie, si tunaongea tu.
Lakini sasa tunaingia kwa nyumba nini venye hatuja sasa si unajua chenye imetuleta huku.
Jua.
Sasa kwa nini tunaingia huko kwa
Lakini before tuende hapo, unajua lazima tujuane vizuri.
hapana, si tumeshajuana. Sasa nimekuonyesha picha yake, umenionyesha picha.
Tujajuana, tujajuana. Okay. Acha nikupe historia kidogo ya wife. Mimi wife yangu hajui kama anafanya hii biashara. Anajua mimi ni businessman. But hajaijua anafanya biashara gani.
Lakini hiyo si poa.
Sikiza. Mimi anajua anafanyanga hii biashara ya yeye anajuanga ati mi import magari. Naona. Juu mimi anasikia tu masimu ni aje deal, mzigo imefika, na niuliza mzigo gani? Mwambia mzigo imefika port, ndio naenda kuangalia. Na sometimes natokanga naweza hata maliza, so unaona kama hii sasa hii ndio keja yangu ile naweza kuwa nakujanga nafanya deal. Kama wale wase tunafanya deal nao na waletanga hapa. Unaona? Sasa yeye hapa hajui. Unaona eh? Nikisikia nataka kurelax na kujanga huku, mimi nakaa huku na relax. So hii nyumba haijui. So unaona? Na hajui ile biashara nafanyanga. Na yeye ni mwalimu. Umeshaelewa? So si uniambie about your hazina venye mlipatana, deal zenye mnapiganga.
So yago
So
kabla tufike hapo
si mimi nimekwambia about, unajua lazima watu wajuane.
ni sawa umeniambia, but unajua wewe unielewi. Nilikwambia niko na miezi ngapi? Ndio sababu nakwambia tu kitu yenye imetuleta kwanza tu deal nayo first.
Lazima watu wajuane kwanza.
Alafu hiyo ingine nitakwambia tu.
Ah, niambia, usikuwe hivyo, usikuwe hivyo.
Kulingana na vile tuta kweli kulingana na
Sima nimekuambia yangu.
umeniambia ni kweli, lakini si wewe unaelewa, si unaelewa?
Na mbona aki, sikuwe hivyo, sikuwe hivyo.
Si unaelewa? Si unaelewa ile kitu miezi 4.
Naelewa.
Tuache kwanza.
Hapo sasa, unajua tukienda hapo, najua ya miezi 4 si kidogo, but
Si miezi 4 si kidogo.
see I have to know about your
Sasa utajua, lakini kwanza fanya ile kitu akijuu. Sasa sijui sasa tutafanya aje?
usikuwe hivyo haki. Si mimi nimekwambia about myself.
Ni sawa umeniambia, but as for now tuachane na hizo story.
Si hata uniambie.
Tuachane na hiyo story. Unajua sasa hii ni kitu imetayarishwa. Sasa umetayarisha nini fikira zangu, kuna mahali tunaenda.
Tunaenda.
Lakini hatukuwa tunakuja hizo story.
But unajua saizi tumekaa mahali tumerelax, si ndio?
So ni sawa.
Na tuko mimi na wewe.
Tunaweza ongea.
Lakini ujue, as for me bado sijakuwa safe juu hii nyumba kuna vile naiona.
Wachana na stori za nyumba, it's between me and you.
Same case za kuambia tuachane na ile story kwanza tufanye ile kitu.
Sawa.
In case of anything roho ikiwa imetulia, at least nitasikia
Shika hii yako. Si ushike.
yeah.
So
Sasa ile kitu juu sasa nilikwambia tu
naelewa, but see, kwani kuongea ni vibaya?
si vibaya, lakini kwanza tuongee ile yenye imetuleta hapa.
Acha tuongee, kuongea si vibaya.
Si vibaya, lakini tusifanye kwanza yenye imetuleta.
Taifanya.
Ama tuachane na haka kasoda kwanza. Kuna vile na feel
But unajua mimi sijakuwa safe, lazima kwanza upigie.
uko safe, hata mi niko safe.
So nifanye tu nielewe.
Tukifika kwa hiyo
Bado ujue tumejuana kwa biashara. Kitu moja, tumetoana wapi?
Na biashara tukamaliza.
Sikiza, tujamaliza biashara juu.
Biashara tumemaliza juu tulifanya.
Biashara kama tujamaliza biashara juu, hii biashara tunafaa kuichapa siku mingi. Si kwa leo tu peke yake.
But as for now, ya leo tumemaliza.
Si leo tu peke yake tunafaa kuchapa hii biashara. Biashara tuko nayo masiku mingi. Mapenzi ni kutupata imetupata, but tulikuwa kwa biashara.
Ni kweli.
So main agenda hapa ni biashara.
Biashara na biashara tumefanya.
Tujafanya, tujamaliza. Unajua mzigo hujanifikia.
Tumefanya juu mzigo ni wewe huku confirm.
Venye tu tumeachana, tumeacha bro yako. Sikia, sikia. Venye tumeachana na yeye, mzigo nitaambia ikifika ni sawa. But mzigo si hiyo inaweza mi kulingana na venye nimesikia mzigo iko.
Unajua sasa kama haijafika ungekuwa umepigiwa simu.
Ndio nakwambia kulingana na venye nimesikia mzigo iko, wanaweza kuwa wana need more.
Sawa.
Yeah. Hebu nione kuna text maybe. So nipe dakika moja nipige nisikie.
Sawa, piga uniambie saa hii.
Nipige nisikie mzigo.
Juu najua ilifika.
Huh?
I know ilifika.
Sawa.
Unless wakiwa walimaliza.
Wacha nipige simu ni confirm. Maybe unajua unaweza taka ingine.
Poa poa. Haya.
Hata niko na best yangu hapa. Naona ananiuliza kama anataka mzigo mingi.
Anataka mzigo mingi.
Ananiambia anataka shash kilo kama, sema shash kilo ngapi? Nasema anataka shash kilo 15.
15.
Naona nataka shash kilo 15 na loko gunia 2.
Mzigo iko lazima itapatikana.
Sasa unaona biashara bado tukiwa kwa mapenzi, biashara inajileta,
Bado biashara, lakini as for now tuko kwa mapenzi.
Pesa kwanza.
Biashara tutafanya, biashara tutafanya.
Pesa kwanza. Pesa kwanza. Unajua mkiwa na pesa, hata joto, hata mwili hata mwili inakuwa na joto.
Biashara tutafanya. Ni sawa, lakini kwanza biashara sahii tufanye mapenzi kwanza.
Haya, fanya hivi. Nataka sasa uniambie kama mzigo itapatikana. Najua atanisumbua.
Mzigo itapatikana.
Huh? Itapatikana.
Mzigo najua itapatikana.
Okay, sawa, acha ni text
Mtext alafu uachane na hii mambo ya simu.
Si unajua lazima obvious tufanye biashara. Ni nini? Biashara ndio imetufanya tukuwe pamoja. Kama si biashara sana nikiacha biashara then
Sasa hata kama ni biashara, sasa tunajua biashara tumefanya, tumefanya, tumezidi kufanya. Sasa hii si unipee ni haki yangu.
yaka nitakupea but. Babe, lakini si unajua tuliongea lazima utampigia simu.
Nitampigia tu.
Hmm?
Nitampigia.
Mm.
Nataka kukuhakikishia ya kwamba huyu hayuko karibu.
Oh.
Kila kitu iko sawa.
Naona.
Si unaona picha yake iko sawa?
Mm.
Picha hata ukipatana naye utamjua. Sasa sauti ndio sasa unataka. Nataka nakwambia huyu hayuko huku.
Naona mpaka hapo namwambia, hey babe, si kutu itaniua.
Si unaona? Si unaona kama nakuchezea?
Mm. Mm. Haya.
Ukiona nikikukubalisha kuingia kwa simu yangu, ujue uko safe, yani uko sawa.
Mm. Kwani mlikuwa mmemeet kwa ulikuwa umeenda mpaka kwa mpaka?
Sasa bwana ya mtu na bibi ya mtu, lakini unaona ni mwezi wa gapi?
Yaani ndio ulikuwa umejipeleka mpaka huko?
Angalia ni mwezi wa gapi?
Yeah, ilikuwa Januari.
Si unaona? Sasa hiyo wakati ndio nilikuwa namsindikisha.
Ukaenda mpaka kwa mpaka.
So uniambie sasa kutoka halafu na saa hii sasa uniambie sasa hiyo kesi.
Mm.
Twende ukanionyeshe mpaka hata kani bedroom sasa.
Na kwani na amna kwani hapana, kwanza tulia, tulia, nini nini.
Twende ukanionyeshe. Si ni kwenda tu kuona alafu sasa tutakuja kukunywa.
Tujamaliza hata soda. Bedroom hakuna kwenda kuona. Bedroom tunaenda kufanya maneno. Nini?
Hapana, ni kwenda kuona alafu tunarudi.
Relax. Zi.
Tunakuja kukunywa kasoda sasa.
Hata biashara mfanyange moja. Kama kuna biashara mingi aje.
Kila mtu anafanyaga biashara yake. Nimekwambia hii story nitakupatia after. Hii story nitakupea, ni mimi niko nayo.
Kwa hivyo tunaweza fanya biashara.
Twende kwanza unionyeshe biashara iko.
Biashara naona hapa ni mingi. Mm.
Na sijui kwa nini nimekutrust hivi. Unaona roho yangu, umeingia ndani ya roho yangu kabisa.
Sijali. Ni mapenzi.
Na kile moto sasa.
Mm.
Twende at least ukanionyeshe.
Na zile. Ai. Ai, kwa hivyo mnakuwa na nilikuuliza stori za cocaine huku na nini? Hmm?
Hiyo yote nitakuelezea.
Ah, nielezee tu saizi.
Babe, si twende kwanza ukanionyeshe bedroom iko wapi.
Unajua by the way hata hujampigia.
Nitampigia tu, twende unionyeshe bedroom alafu tunarudi.
Before, si wacha kwanza nisome some text hapa ni.
Yaani niingie na hapa ndani nione vile kuko.
Si unaona venye huwa mna chat. Hmm?
Ni vile tu hata wewe mnachatingi na wife.
Sasa sina kusoma tu chat hapa nikifurahia furahia.
Tutakuwa tukichata hata wewe. Kesi kwanza twende na huko ndani ukanionyeshe vile na huko ndani kuko.
Huko ndani tuende, si ni kukuonyesha.
Si ni kwenda unionyeshe hii ni kitchen.
Huko tunaenda nini? Sio tulie kwanza, tumaliza soda, tunaenda.
Sasa tutakuja kumaliza.
Eti okay. Kwanza
Acha kwanza tuache na simu.
sikia. Niambie. Niambie venye usikuwe hivyo. Kwanza tulia, tulia, cheki. Mhm. Unajua hujampigia.
Nitampigia tu. Si kwanza twende ukanionyeshe na huku ndani. Kwani unaogopa nani? Kuna mtu na huku ndani?
Hakuna mtu lakini si kwanza maliza soda.
Si twende tu unionyeshe, twende tutakuja kukunywa soda.
Ukimaliza tunaenda. Hebu kwanza chukua soda yako kunywa.
Tutakunywa baadaye.
Shika. Kunywa soda. Sasa last time mzae venye alikuja huko. Alikuwa huko lini?
Vile alifanya?
Last time ya kwa mama anakujanga na kushughulikia.
Huyu atakupatana na yeye ni noma. Vile umeona message imekuambia miezi 4 tunaelekea ya 5.
Hakuna venye yani nataka kuniambia na mbona wewe hujipelekangi kwenye yako?
Sasa utajipeleka wapi? Huyu mtu ako Ethiopia, ako Dubai, ako wapi? Utampata wapi?
Na huku kwani mpakani ni wapi naona?
Sasa mpakani unamsindikisha aende shughuli zake. Sasa hiyo utajipeleka kwenye yako ni wapi?
Kwani nani? Wewe sana nani operate biashara zake? Unajua lazima kuna ule mtu ana operate biashara zake.
Yeye mwenyewe. Ni yeye mwenyewe juu mimi na operate zangu.
Na saa zenye yuko. Inaweza kuwa ni unaweza nipee hiyo ni nini niwe na operate.
Hiyo sasa sishughulikagi.
Tunaweza ondoa huyo mwenye saizi
Hiyo sishughulikagi sasa. Sasa ukiniuliza hii yangu sawa. Lakini hiyo yake
Kwani biashara yako na yake ni tofauti? Nani ukuletea mzigo wewe?
wachana na hiyo maneno. Babe. Kwa nini haunielewi?
Unajua pia mimi ni businessman, kama nafanya biashara yenye unafanya.
Ni kweli. Lakini biashara tutafanya tu.
So kujua stori za biashara si mbaya.
Hapana, sasa hapa hatukuwa tunakuja biashara.
Biashara ni part of us.
Ni sawa, lakini hatukuwa tunakuja kuongelea biashara.
Tuko kwenye biashara, tuko kwenye mapenzi.
Hapana, tuko kwa mapenzi.
Tuko kwa zote, tuko kwa zote.
Saa hii kwa mapenzi.
Tuko kwa zote.
Tuko kwa mapenzi as for now. Yaani, kwani hutaki kunipea hii kitu?
Sina. Nikupea.
Na kwa nini unaniweka hivi?
Haya, sikia. Nitakupea kwa lakini lazima unielezee vizuri.
Nitakuelezea.
Nipe kahistoria tu, kahistoria kadogo.
Si tukitoka hapa tunaenda kwa kofi.
Si mimi nimekupea kahistoria kadogo kangu eh. Si nimekupea kahistoria kadogo kangu.
Ni sawa. Si tunaenda kwa kofi. Sasa tukienda kwa kofi, hiyo story yote nitakupea.
Nipe kahistoria kadogo ka bwanako.
Ndio ukue safe na mimi nikuwe safe juu hata mimi nimekwambia aje hii nyumba kuna vile naiona ni familia. Na wewe ukaniambia aje unasikia you are not secure. Si ndio? Ndio sasa sisi zote tukue secure.
Sasa kwani ushaikuja hapa na huku ni kwangu na mimi hakuna mtu mwingine anakuja hapa?
Si ni hii nyumba naona ni, kuna vile kuna mahali nimeiona ni vile sikumbuki ni wapi.
Hapo kama ni kuna mahali.
Kweli.
Umeiona aje mahali na hujaingia?
As in nikikumbuka nitakuonyesha.
Achana na hiyo story ya kukumbuka.
Either nikikumbuka nitakuonyesha tu. Either kwa mahali kwa simu ama
Si nipe kahistoria tu kadogo kabwanako.
nitakupea. As for now
Kahistoria kadogo kabwanako tu kidogo.
nitakupea tu. Kwanza tuweke kasoda chini. Please.
Haya. Si unataka acha tufanye hivi. Nipe kahistoria kidogo tu nielezee hii biashara tulianza hivi na hivi, tunaifanyanga hivi. Hivyo tu nijue, si mimi nimekwambia about yangu.
Nitakupea. Nitakupea, hakuna shida. Twende, si, at least niende basi nikajisaidie. Twende. At least niende basi nijisaidie, tunarudi nikuje nikupatie story.
Najua unataka tuende. Wewe kwanza tulia hapo.
Hapana, hapana.
Si tunaenda. Nini uko na haraka hivyo?
Mimi nataka kwenda kujisaidia.
Unajua uko na mimi the whole night.
Kweli.
So kuwa mpole. Kuwa mpole. Ndio tuende huko. Kwanza piga simu. Ukitaka kujisaidia tuende kama tumeenda bedroom. Kwanza piga simu ujue mahali yako.
Kwanza unipeleke nijisaidie alafu tunarudi.
Piga simu kwanza.
Nitapiga simu.
Sikia, unaona tukitoka huko tutaenda tu kaa tume nini?
Simu nitapiga.
Mpigie tu ujue nini. Tujue nikuwe niko secure nijue mahali yako.
Sawa, lakini nimekuhakikishia everything is okay.
Hebu ninyamaze. Weka loudspeaker nimsikie.
Hello babe.
Vipi?
Hai sasa.
Kwaje?
Niko poa.
Kijua acha nikupee moja mtu ya kupigia.
Haki si umeninyamazia sana haki.
Maji nilifanya hivi. Nikachukua, tulikuwa tumeenda kupeleka vitu vingine na huku. Mimi mwanzee nika tenje yangu ilianguka. So tukirudia nilipata tenje yangu inakaa chapo hapo. Alafu sasa tena unajua mimi namba yako nichanganya na debit card tatu.
Hey, unajua vile nakumisi walai.
Manze,
Sasa hizo siku zote si hata simu ikianguka si unakuja kunitafuta home.
bebe hapana. Imagine niko kwa shughuli. Alafu tena hii shughuli manze lazima ni malizie, unaona? Siwezi kosa kumalizia. Nikosa kumalizia ni ngori. Unaona hii wiki ingine tulishinda na huko labda tulikuwa na wewe. So hakuna kazi nilifanya, unaona?
Hai. Alafu sasa hiyo miezi yote
Bebe, lazima nikam, lazima nikam. Wacha nakam kesho kutwa. Wacha kuna vitu nafaa.
Mm.
Kuna rodi iko hapa. Wewe afande toka hapa umbwa. Nilikuwa bebe kidogo.
Poa.
Oya, afande toka hapa. Nasikuambia tena. Hapo ni huyo afande mwingine. Oya, ambie ufala kazi yake ni kusimama huko kwa gate. Si hapa. Sawa. Niangalieni kama kuna watu wanakuja na huko gate akikuja hapa umbwa hii. Bebe. Pole, halo.
Babe.
Pole yangu afande wako na ujinga.
Hello.
Cheki.
Mm.
Kuna nini? Kuna hata nilikuwa nataka unipigie ndo nikupe job iko hapa, nataka kukupea job na usitoke nje kwa nyumba, sawa?
Poa.
Haya. Mimi ujue mimi mtori yangu imekataa kutuma do eh.
Nini?
Fanya hivi, nataka kuna boys ataka mnanduli kijani eh.
Mm. Mhm.
Umpatie ngiri 30 eh.
Mm.
Ukimpatia hiyo do, kuna nimeambia Blackie na nani na Kila akina Champion.
Mm. Mm.
Nimwambia kuna do atakuletea ya area 1 na area 2. Hiyo nini?
Mm.
Niliwaambia wasitumie hiyo do. Hiyo do kama kuhesabu itakuja kitu ngiri I think ngiri 72.
Mhm.
Sawa, niliwaambia kabla sijafanya hesabu wasinini hiyo do eh.
Poa. Sawa. Mm.
Alafu ukiwapatia hiyo do, I think ni ya shop ya area 1 na area 2. Hizo area zingine ziko poa, ziko na food eh.
Siko poa.
Na usitoke kwa nyumba, usitoke kwa nyumba.
Poa.
Uko na do kwa simu.
Niko nazo.
Usitoke kwa nyumba. Alafu utumie madhe kambao.
Mm. Sawa. Halafu sasa unakaa lini?
Na uambie mama bebe situlie kwanza nikupange, labda ndo nikwambie story nyingine.
Poa.
Ha? Alafu uambie mkoro pia simtaki nje, akitaka kitu yoyote anapiga simu analetewa.
Mm. Poa.
Niko na issue na kafala fulani. Si unakajua kale kajamaa nilikuwa nakwambia kanaona kaumbwa.
Na kacheki.
Kalika alikuwa anataka mpira.
Aha.
Kona issue na waka jamaa na kanalipa hadi makarao.
Kako area?
Na sijui ama kakoeli na kirudi tu. Oh, usistuke na huyo ni umbwa tu, hakuna penye anakaa.
Mm.
Sawa.
Sawa.
Sawa. Pita.
Hey, kuna vile nakumisi we babe, hata kama hiyo miezi 4 ikielekea 5 aki.
Bebe nitakaa bebe. Bebe soja nipigie mboka ama utaki kuishi poa. Sina uko na do yote yenye unataka. Bebe si unaenda mauti penye unataka.
Lakini hata kama mapenzi nayo.
Love ndakuja.
Poa basi, alafu sasa ni tuseme mpaka lini?
Kesho kutwa nitakuwa nimemaliza hii story juu niko na lori kali mbili. Nafaa kusafari hizo vitu na manini na nakwambiaje?
Mhm.
Ni nduthi tu zina nini tu. Sasa ni kuhesabu na hesabu lazima tu ziende juu najua tena kama si yuko hapa ni ngori, hawa maumbo hawafanyi kazi.
Hawafanyi kazi?
So nikisimama hapa ndo wanafanya wera. Nikitoka hapo unapata zinaenda sijui nduthi 7 na nikikaa hapa zinaenda karibu nduthi kaa 20 something. Unaona?
Eh.
So wananilishia hapa, labda napiga hawa makarao wako na ujinga. Mashina kama wanakaa ni maumbo watu.
Mm. Ni sawa, mi kuna vile tu nakumiss, lakini sasa kama utakuja
Ni maumbo watu. Hapo kwa wacha kwanza uongee na huyu mzee hapa. Oya Morio. Oya kama upange na huyu mama. Ndio mkotea. Bebe.
uza.
Unakota hapa na Morio wetu.
Poa.
Kotea.
Sawa.
Hello.
Halo.
Uza.
Ada.
Poa. Mko poa?
Banya niko vipi?
Hata si tuko poa.
Ah,
Na boka iko aje?
Mboka iko best.
Mhm.
Mzee ni kung'ang'ana.
Kung'ang'ana, lazima tung'ang'ane na muichape poa.
Yeah.
Mwambie tunakuja kesho kutwa.
Bila kuseti.
Mzee tumekupangia surprise nyingine Devi.
Okay. Sinaigojea tu kwa hamu na gamu. Ni ya lini?
Mwambie kesho kutwa nitakuwa nishamaliza boka.
Bosi anasema kesho kutwa itakuwa best.
Mm. Poa poa basi.
Yeah.
Kuna ile.
Mino mimi siku ina ile.
Sawa sawa basi.
Yako best.
Mm.
You got him.
Mwambie tunang'ang'ana tu.
Hata sisi tunang'ang'ana tu eh.
Pepe. Ambia ni sawa basi, wacha tu nitakuona kuona kesho kutwa.
Mm.
Acha nimalizane na hawa mafala.
Mm.
Alafu tena huko niliacha kukiwa na mizigo.
Eh.
Kuna mizigo ngapi huko? Shada ni ngapi?
Shida naona kaa zimebaki kaa gunia tatu.
Eh,
Itabidi tuongezee juu sasa.
na nyaru na nyaru juu zilikuwa nimesikia hadi kuna wanyaru.
Naona zimebaki kama, wacha ni confirm nitakuambia. Nitakucall.
Ah, alafu tena pia hiyo kete I think nikaa nitazitumana leo jioni.
Mm. Mm.
Nitazitumana leo jioni juu I think area ni area 4, area 4 I think haina mzigo. Hizo area zingine zote ziko na mzigo.
Hizo zingine ziko sawa.
Hizo zingine ziko sana. Nimekuambia usitoke nje pepe.
Sawa sawa, hakuna shida, siwezi toka.
Usitoke nje. Ukitoka nje utakuwa umenikosea.
Poa basi.
Juu ujue sina smartphone, sasa natumia katulululu.
Eh, lakini itabidi ununue juu ya safety.
Nitanunua, nitaichukua kesho kutwa, nitaletewa tu simu tu yenye tu nilikuwa tu natumia, ina shida.
Okay.
Lakini usitoke nje. Ukitoka nje utakuwa umenikosea. Siwezi taka pahali unapatana na nguri.
Poa basi, hakuna ile.
Kama ni kutokea nini unaniambia na kutumia mamorio wanakupeleka kwenye unataka na unarudishwa nyumbani.
Fiti fiti.
Ah, na uambie madhe akaifiti pia.
Poa.
Na pia unajua namba ya madhe unichanganye unitumie namba ya madhe.
Oh, nitakutumia by the way.
Haya pepe, love you.
I love you too.
Sawa pepe, nitakaa kesho kutwa nitakuletea kitu poa.
Haya, I wish.
Sawa pepe, lazima nitakaa.
Poa basi.
Haya, tuonana pepe.
Haya.
Haya.
Good day.
Ndio naweza sema hiyo nakuya kwa hapa nje. Nakaa kesho kutwa, nakaa kesho kutwa.
Kuna kitu kama hiyo. Ah, sasa umesikia ni kesho kutwa sasa.
Kisha unasikia mpaka hiyo sauti ya huyo jamaa wako venye.
Sasa hivi uko fiti. Si twende sasa.
Ndio.
Twende. Twende basi.
Tunaenda ni Saturday.
Twende.
Relax. Hey.
Sema pole ni.
What is it, bro?